Yes, bana, leo ikiwa ni siku nzuri kabisa, Mudy Mnyama ambaye ni official bodyguard wa Harmonize akiwa anazindua movie yake, na kama ambavyo unaona muda huu akiwa anaingia leo kwenye uzinduzi wa movie yake ambayo bado hatujajua ni ipi. So tutapiga story mbili tatu kuhusiana na tukio zima la leo, lakini pia akiwa ameongozwa na mabodyguard kama ambavyo unaona Mili Nyumba, lakini pembeni akiwa na mmoja wa wapiganaji wazuri kabisa kutoka Morogoro, bingwa kabisa akiwa ni Twaha Kiduku. Utapata kujua mambo mengi sana kuhusiana na siku hii ya leo, ni movie gani ambayo anaenda kuizindua na kwa nini movie na si kitu chingine, lakini pia tutapata kujua Twaha naye uwepo wake una maana gani siku ya leo, na vile vile tutapata kujua kwamba kama Twaha Kiduku naye ameweza kushiriki kwenye movie hii. Tutapata na story mbili tatu. Tupo kama ambavyo unaona muda huu hapa, tupo na Mudy Mnyama ambaye ni official bodyguard wa Harmonize, lakini pia pembeni tupo na bingwa Twaha Kiduku. Kuna story nyingi sana kuhusiana na usiku wa leo, utapata kujua nini ambacho kinaendelea. Mambo vipi mzangu?
Bwana shwari mwanangu.
Kutoka mwingi.
Fresh.
Mwili nyumba.
Bwana kama kawaida kazi kazi wanangu. Watoto wa kiume tunakaza msuli.
Okay. Kwa hiyo ambaye anakutazama sasa hivi atakuwa anajiuliza ni kitu gani ambacho kimetukutanisha usiku wa leo.
Bwana na leo tuna jambo letu, tuna jambo la kutimiza miaka 10 ya Onston Gym, na pia hivi tuna jambo la kuzindua movie yetu, kwa sababu movie yetu ya Unyama iko tayari, kila kitu kiko tayari. Au sio bwana? Kwa sababu nataka tuipeleke kwa tukaamua tuibatize kidogo hapa, mabosi zetu huko nyumbani waone, au sio bwana? Wa show love, watu wa kwanza kufanikiwa kupata piece kadhaa wapate, wa kupata flash wapate, au sio bwana? Afu tulipeleke jambo sokoni.
Story ni nyingi mtaani kuhusiana na soko la filamu kushuka, kudondoka na vitu kama hivyo. Wengine wanakimbia wanadondokea kwenye tamthilia. Wewe unatoa movie leo na nimesikia pia utaziuza hapa. Au kufikiria upande wa pili kama utapata faida na vitu kama hivyo.
Bwana ni kweli soko limetikisika, ushanielewa. Kinachotakiwa ni kukaza, kwa sababu hii swala sisi liko damuni, au sio bwana? Na kama liko damuni na ndo fani yetu, unaona bwana, kutokana na michezo mingi tushafanya vitu vingi. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kukoma nalo, ndio maana tunavyoona tujaenda Mlimani City wala tujaenda wapi, kiwanja cha nyumbani, na nyinyi watu wa nyumbani watatusupport watu wa nyumbani, au sio bwana? Wadogo zao tumefanya kazi ya kibabe na tunaendelea kufanya kazi. Tumeanza mbali mpaka tupofika hapa kwa uwezo wake Allah, au sio bwana? Bado tuzidi kupambana. Hatuwezi kusita kwa sababu kwamba soko limeshuka sijui na nini. Hicho hicho tunachokipata tunakomana watu wetu wanatusupport, au sio bwana? Tunaendelea kufanya kazi. Sisi hatutaki kupata faida, tunataka tuoneshe ujuzi na uwezo. Baba.
Ni movie gani ambayo leo una release? Nipe tano siku kama yes, nipe namba au Bodyguard Killer.
Bwana Bodyguard Killer tayari sharelease, nipe namba tayari. Hizi zilikuwa tu movie za nyuma, lakini movie ya leo ni Unyama. Chuma ni Unyama, lakini nimeweka mabango yako matatu kwa wale wengine ambao tulizindua kiuni kama kawaida yetu, walikosa. Sasa leo ndo watapata kazi, lakini kubwa zaidi ni Unyama ndo tunafanya kazi. Baba.
Wakati unaingia nikaona mabodi miili mikubwa sana inakusindikiza na vitu kama hivyo, lakini pia nilikuwa surprised kumuona Twaha Kiduku na nikajiuliza Twaha naye ameshiriki kwenye movie ya Unyama.
No. Twaha ni mwanangu, au sio bwana? Twaha ni mwanangu, au sio bwana? Tena ni mwanangu wa damu na tumesapotiana kwa mambo mengi sana. Kwa alivyoona jambo langu na mimi nikamtaarifa, akasema mwanangu lazima nije kukusupport kwa sababu tunapambana, tumetoka mbali. Ni mwanangu, lakini muda wote akitaka kuingia kwenye game, kwa sababu mwenyewe naye ni mtu wa michezo, sio mbaya, anaruhusiwa. Kuna masuala mengine wewe utamuuliza.
Twaha, Mudy anasema wewe ni mwanae sana. Mimi ningependa kujua labda ushikaji wenu umeanzia wapi?
Kikubwa katika michezo. Unajua michezo kama michezo inakutanisha watu mbalimbali. Kwa kupitia hii michezo ndo tumekutana, yeah.
Nitegemea kwa Mudy ataniambia wewe ni mmoja wa watu ambao umeshiriki kwenye movie mpya lakini haujashiriki. Haupendi movie au nini?
Mimi movie napenda. Ushaona bwana, movie napenda na ndio maana umeona nimekuja ku show love na brother yangu Mudy na tumekuja kusupport kazi ambayo kaifanya. Ushaona bwana, kwa sababu kama mimi tayari nishajichukulia kuna kazi moja matata sana. Ushaona bwana? Ehe, kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu wa Tanzania kwanza tuvipende vya nyumbani. Ushaona bwana, kwa mfano kama kuja ukiangalia mzigo, mimi naamini utatafuta kazi nyingine ya Mudy Mnyama mradi ufurahie show. Yeah.
Ngumi nyingi sana humo ndani.
Ah we, haina kwambia nani, show show.
Kitu gani ambacho mimi sikijui ambacho kipo kwenye movie ambacho pia kwa yule ambaye anakutazama au ukimwambia unadhani kitamuimpress akanunua naye?
Ya kwanza unajua bwana, siri ya mtungi haijui kata. So unajua usimwage mboga. Ila kikubwa mimi nakwambiaje, njoo angalia utamu. Wewe chukua movie uangalie mzigo upo ndani. So poa kama mbele.
Mudy unajuaga mimi ni mtu wa kupekenyua pekenyua sana. Nimepita kwenye ma Instagram, kwenye ma YouTube na wapi huko kuna story bwana nimezisikia Mudy Mnyama sasa hivi afanye kazi tena na Harmonize. Hizi ni kweli Mudy Mnyama kafukuzwa kazi na nini?
Hizo ni story tu mwanangu, hizo ni story tu. Mimi bado nipo kazini na kazi inaendelea kama unavyoona, na kama bosi anasafiri, kama nimekosa masuala mavisa na kila kitu, basi natulia nafanya shughuli zangu, unaona masuala movie na masuala mengine. Yes.
Bosi akisafiri sasa sisi ndo tunakufa njaa huko nyuma.
Hamna kufanya sasa, mzigo si uko pale pale baba. Na ndio maana tunafanya majambo kama haya, ma movie manini, mzee na support, kazi inaendelea. Yes.
Mudy, I mean, toa maneno yako mengi sana mtaani. Kwanza hongera kwa ubingwa ambao ulipata hivi karibuni, na of course mimi ni mmoja tu ambaye nilikuwa nakutafuta sana tupige story, lakini ni zile connection na nini. Hongera kwanza kwa hilo.
Asante sana.
Okay. Huwa ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia sana kabla ya kupanda kwenye stage?
Yaani?
Kwenye ulingo.
Yeah.
Vitu gani huwa unavizingatia sana?
Kwanza kikubwa kwanza ni kumwomba kwanza Mwenyezi Mungu. Hilo ndio la kwanza. Au pia kumwomba Mungu kuondoa ile pressure ya game. Vitu kama hivyo. Ndio kitu cha kwanza, yeah.
Kumbe kukihusishwa na masuala mengi sana ya kishirikina kwenye masuala yenu ya ngumi, na of course si ngumi tu, kwenye masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nchini. Unaamini kwenye ushirikina kwenye ndondi?
Sio kwenye ngumi kama ulivyosema, mambo michezo mingi ukiangalia mpira mara unakuta mwingine sio kainama au mara hivi. Kila mmoja ana imani yake katika maisha. Sababu na kila mmoja kuna mazingira ambayo kalelewa. Kwa mfano binafsi kama kaumba vitu vyote, kaumba uchawi na kaumba dini na yani tiba, ushaona bwana. Kwa hiyo mimi naamini kila mmoja atalala upande wake. Uchawi yupo. Sisi kama Waislamu tunaamini uchawi upo kwa sababu Mtume alilogwa. Ushaona? Kwa hiyo kupitia Mtume kulogwa tunaamini uchawi upo na kokote uchawi unaweza kuingia, ila na kinga pia ipo. Yeah.
Moja ya kitu ambacho pia nilikisikia au niliona akikizungumza huyu ambaye anaenda kutajia sasa hivi Mwakinyo kuhusiana na mapambano au ushindani fulani kuweka zawadi ya gari, ni kitu ambacho alikipinga na vitu kama hivyo. Na pia ulikuwa ni mmoja ya shina ambao alishinda gari kwenye pambano lako ambalo lilipita. Comment yake au kitu ambacho alikisema unaona kichukuliaje kama mshindi?
Kwanza ndugu mwandishi habari, mimi nilikuwa napenda kwa sababu ndio nilikuja kwa ajili ya Mudy Mnyama. Sawa bwana? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba uniulize maswali, sawa, ya kuhusu filamu, sawa bwana, kuhusu kikubwa zaidi gym ya On Stone Gym. Jinsi gani inavyonyanyua watu wazuri na miamba ambayo inatokea katika gym ambayo ya On Stone Gym. Kwa hiyo na mimi napenda kuambia wote wana Dar es Salaam waje On Stone Gym kwa sababu watakutana na Mudy. Afu pia Mudy kuna vitu ambavyo anawapa watu wake. Ukipiga chuma wiki unakuwa huyo. Yaani
Na vile vitu unatumia?
mimi sio mimi sio bodi, sio lakini sasa nikistafu ngumi nakuja kumuona Mudy ambaye sasa mzee baba na mimi naingia sasa kwa mbavu sasa. Kwa muda si mrefu kutoka shosho.
Nilipata nafasi pia kutazama baadhi ya movie za Mudy Mnyama. Ilishafika time labda kwa mshauri, kwa sababu ni mshikaji wako na ingia kwenye ulingo na nini azichape.
Kila mmoja ana talent yake. Ushaona bwana. Kwa mfano kama Mudy ni bouncer, sawa? Pia ni mwigizaji. Ukimpa majukumu kabla matatu na kinga ulingoni mara hivi, sidhani kama anaweza kabili yote. Kwa hiyo yeye kama yeye yupo katika sekta yake ambazo hazaniliwi, lakini pia licha hivyo kuna ushauri ambao baadhi ambao kama yeye pia, kwa sababu sio kama anacheza ngumi kacheza. Ushaona? Zinatoka ni. Sio poa poa.
Okay, Mudy, tungependa kujua labda tutazipata wapi, kwa sababu leo unatangaza kabisa, una launch kabisa movie yako mpya. Ni wapi zitapatikana kwa mtu ambaye atazihitaji?
Bwana, movie jambo la kwanza tutapeleka kama kawaida Azam, au sio bwana? Jambo la pili kwenye account yangu ya YouTube, jambo la tatu sokoni. Yaani tunataka tufanye sisi sio kwamba tupate faida, tujitangaze zaidi ili baadhi ya kaka zetu waliotutangulia na baadhi ya wasanii wengine ndani ya nchi na nje ya nchi wazidi kutusupport. Ushanielewa? Na tunachokifanya sasa hivi hapo tunafanya uzinduzi, unaona? Uzinduzi tunafanya ni wa kawaida kutokana na bado watu wengi wamekuja kwingine kwa sababu ya party, au sio? Tunachokifanya sisi ni kuonesha tu matrailer kidogo, alafu watu kupata flash kuendelea kulabata. Na huyu mnamuona hapa ni mwanangu, anaitwa Shobolizo, kaka mkubwa, ni mwanangu, tunapambana miaka mingi, au sio bwana? Nishawaambia hata story zake. Kwa hiyo ndio tumeandaa masuala ya Onson Gym, mimi niko naye, tuko share, ni mwanangu na tuko kwenye kazi nyingi tunafanya. Na pale pale tunachukua vijana ambao yeye anahusika sana masuala ya maklabu manini manini, anachukua vijana Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaweza kumtafuta kwa upande wa service ya security ya masuala mabaa, yeye hapo. Kwa upande ya bodyguard private, mimi hapa nipo pamoja na shirikiana naye. Kwa hiyo kwa leo nataka kufanya jambo na huko ndani watu wamekaa sana wanasubiri kitu, toka tukiachika kitu mara moja tunaamini mtupe ruksa ndugu zangu. Mnamuona hapa ni mrembo ambaye yuko katika movie yangu ya unyama, kafanya vitu vikubwa sana, kacheza kama kipofu. Ushanielewa bwana? Kafanya balaa, nishamuulia wazazi wake, au sio bwana? Alafu baadaye nikaacha uhalifu, ikabidi sasa nimuone mbona anapita pita mtoto, alafu nishauliaga miaka mingi, Uhalifu, itabidi nimchukue, nimbembeleze, nimdanganye, bwana nitakusaidia, njoo kwangu, nimpe kula. Kumbe nikajua kipofu, kumbe sio kipofu, katengenezwa mazingira. Kazi hapa tunaizindua, tunaomba mtusupport sana wa Tanzania. Sisi tunataka tuingie ndani tukufanye balaa kidogo.
Okay, nadhani sisi tupo kwa ajili ya kushuhudia kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea, na of course kama hawajafika hapa ataona kupitia Carrymastory TV. Mimi niwaruhusu wazee wangu. Au kama ambavyo umeweza kusikia kile ambacho amekiongea kuhusiana na movie yao mpya ambayo anaenda kuitambulisha usiku huu wa leo. Kuna mambo mengi sana kama ambavyo ulimsikia Mudy, lakini pia Twaha Kiduku.
Hatutaki bondia yoyote. Huyo si nani mbabe akaleta mbabe wake huko, hatumtaki. Sasa tushampiga sana ujue. Kwa sasa hivi tunamtaka Mwakinyo, kama wanatupa heshima kama Watanzania na wanataka kukuza mchezo wa ngumi, wasiache upendeleo. Ameshafika ukubwa, amepiga mabondia wote. Kwa hiyo kama yeye namba moja tunamtaka na Twaha Kiduku. Wanangu mnasemaje? Promota yoyote anayetaka kuweka mzigo, kama kweli wako kihaki, wampe pambano Mwakinyo na Twaha Kiduku. Alafu shughuli utaiona, atajua nani namba moja Tanzania, na siku hiyo tunasimika kwamba huyu ndio namba moja. Kila sasa hivi kuna namba moja jina tu, namba moja wa kusema amepigana sijui na nani na tunataka namba moja wa ulingoni. Hiyo ndio msemaji kama msemaji, na hii Twaha naondoka nayo, wataki wasitake, nitaipigia kampeni mpaka kieleweke, na nitaendelea kupiga kwamba hakuna namba moja mpaka tupate namba moja wa ulingoni. Karibu sana Twaha Kiduku.
Makobita, bendera chuma, shosho easy power. Bwana, kwanza kiukweli nimefurahi sana kwa kuwa ndugu zangu mna upendo kwa kuja kushow love na ndugu yetu Mudy Mnyama. Mungu awabariki sana kwa upendo wenu. Najua wote mmefika hapa sio kwa chochote zaidi ya upendo. Mungu awabariki sana, na pia napenda kuwashukuru watu wote ambao kabineti ambao wameongozwa akiwa Bwana Shobo, Mudy Mnyama pamoja na vitu ambavyo mmevifanya. Mimi nawapongeza sana, na pia kama ndugu zetu wa Tanzania wote tumuunge mkono Mudy kwa kitu ambacho anachokifanya, kwa sababu vya ndani ndio kila kitu. Kwa hiyo tujitahidi kusapoti kwa uwezo wetu na kumtia moyo blaza yetu. Mimi kwa hayo siko vizuri sana. Siko vizuri sana, lakini mimi kama nitachangia 300,000. Asante sana.
Bwana, piga shangwe mimi kwa Twaha Kiduku, natoa 300,000 kwa vijana wake. Makofi mengi sana. Bwana, show show. Show show. Bendera chuma, Makodinda Mako stamina, au sio? Na tunasema tunaondoka na hiyo. Tunamtaka Mwakinyo. Tunamtaka.
Bwana, kwanza pia napenda kuwaambia wana Dar es Salaam, kwa sababu najua taarifa lazima zitafika. Watu ambao wanachukua na simu wataposti kuwa One Stone Gym, yani ndo show show, yani ndo baba lao. Unakutana na mwamba hapa Mudy Mnyama, pia mzee Shobo mwenyewe hapa, haina kuambia nani na huku nyuma unamkuta mwambangu Prosper, ambao kokote unamuona Twaha Kiduku lazima muone shata hii hapa hii, au sio? Kwa hiyo ndugu zangu, huyu wote ni vijana wa Mudy Mnyama. Kwa hiyo ndugu zetu, tunaomba mtusapoti sana gym, karibuni sana na vitu vyote ambavyo kwa wale ambao mabodybuilder, kama unataka kuwa bodybuilder mzuri, Mudy wewe mkimbie nyumbani kwake, wapi ana vitu vyake atakupa. Yaani ukipiga wiki tu nyama zimenyanyuka vibaya mno. Sure ndugu zangu, asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.